Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza leo kusoma darsa yetu na tumesema tunaanza mwanzo kwenye sura ya kwanza, na sura ya kwanza ya Qur'ani ni Suratul Fatiha kwa mpangilio wa msahafu, sio kwamba ndio imeshuka mwanzo. Suratul Fatiha ina majina mengi, tutayasoma baadhi yake hapo mbele. Lakini kabla ya kuisoma Suratul Fatiha kuna mambo ya msingi kabla ya chochote huwa yanatangulizwa mbele kwenye Uislamu. Kwa hiyo tutayaangalia hayo mambo ya msingi, alafu ndo tutakwenda kwenye tafsiri ya Suratul Fatiha insha Allah. Mambo ya msingi, la kwanza ni al-isti'adha. Limekuwa ni la msingi kwa sababu ni agizo la Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pia ni la msingi kwa sababu ni kinga dhidi ya uharibifu unaofanywa na shaitani kwa mwanadamu anayetaka kufanya ibada au kufanya wema. Shaitani lazima huwa mbele kumharibia. Sasa kinga aliyoitoa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waumini ili amali zao zisalimike na kazi zao zihifadhike, hawawezi kukwepa shari ya kiumbe huyu, kwa sababu huyu kiumbe shaitani hakuna anayemuweza isipokuwa aliyemuumba Allah peke yake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah kaagiza katika Qur'ani tukufu akasema, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim, basi utakapotaka kusoma hii Qur'ani, shaitani atakuzuia tu, atakuharibia tu. Kwanza kabla ya kusoma Qur'ani, taka ulinzi kwa Allah akulinde na shari ya huyu kiumbe aliyebaidishwa na rehma za Allah. Na hii istiadha sio kwenye kusoma Qur'ani tu, kwenye jambo lolote la kheri utakalotaka wewe kufanya, shaitani yupo. Humjui physical appearance yake yukoje, anapatikanwa maeneo gani, vipi huharibu. Haya mambo yote ni siri, wewe hujui. Lakini Allah kwenye aya nyingi za Qur'ani ametutahadharisha na kiumbe huyu na akatujulisha ubaya wake kwetu tangu alipoumbwa baba yetu Adam mpaka hivi sasa. Shaitani kachukua ahadi ya kuwaharibia wanadamu kazi zao, mradi tu watakaporudi kwa Mola wao wawe wameharibu kama yeye alivyoharibu, waende motoni kama yeye alivyoambiwa aende motoni. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Shaitani anawalingania watakaokubali kumfuata. Hizbu ni chama, ni kundi la watu waliowafikiana wenye itifaki moja, wana sera, dira na mambo mengine. Sasa shaitani naye huhubiri, japokuwa hafungi amplifier, hachati kwenye mitandao, lakini anahubiri, analingania kuwalingania watu. Kama upande wa Mola wao wameamrishwa jambo, yeye anatenda ya kuliharibu hiyo amri isitekelezwe. Kama hawa watu upande wa Mola wao kuna katazo wamekatazwa, Basi yeye shaitani kachukua tenda, atawashawishi mpaka wafanye walichokatazwa, alimradi aharibu tu. Sasa kama binadamu anajielewa, baada ya jambo la kwanza kutamka shahada akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, mimi ninashuhudia kwamba hakuna mola wa kuabudiwa kwa haki ila Allah, na ninashuhudia kwamba Muhammad ni mtume wa Allah. Haya maneno hayaishi mujarradi wa kuyatamka tu, ni ahadi ya kiapo. Mtu anaahidi kwamba katika maisha atakayoishi yeye hapa duniani hatomuabudu yoyote zaidi ya Allah, au hatomuabudu yoyote pamoja na Allah. Ndio maana ikasema la ilaha illa Allah, la ilaha maahu wa la ilaha ghairu. Allah yuko peke yake katika masala ya ubudia, hakuna wa kuabudiwa zaidi yake, wala hakuna mwenye hadhi ya kuabudiwa pamoja na yeye. Sasa shaitani hukufanya wewe kama unafanya ibada yako uifanye kwa kumkusudia asiyekuwa Allah, itakuwa ishapoteza malengo. Au unaweza ukawa wewe kidogo imani yako imekuwa, unafanya ibada kwa kumkusudia Allah, lakini shaitani hukufanyia kwa ushawishi wake pamoja na Allah amuingize na mwingine, ibada yako hiyo iwe ina dual target, ina malengo mawili, ninamfanyia Allah na ninamfanyia fulani. Kwa hiyo ushafanya pamoja na Allah, kuna na Mungu mwingine. Kwa hiyo ninamfanyia Allah, namfanyia na mwingine, alimradi akuharibie tu. Na hakuna mjanja mwerevu anayeweza kusalimika na vitimbi vya shaitani isipokuwa yule ambaye kapata hifadhi ya Allah. Shaitani ni kiumbe kama ambavyo tulivyo sisi, lakini uwezo wake mkubwa, ana elimu kuliko sisi, halafu ana uzoefu, experience, yupo hapa ulimwenguni kwa muda mrefu. Kuepukana na mitego yake si jambo rahisi. Sasa anayetaka salama ya kuto kupotezwa na kiumbe huyu anatakiwa ajitupe kikamilifu kwa Mola wake mlezi. Peke yake Allah ndo anayemweza shaitani. Kwa hiyo kuhusu kisomo akatoa agizo hilo, fa idha qara'ta alqur'ana, basi weye mja mwema unapokusudia kusoma hii Qur'ani, unasoma tu mwenyewe Qur'ani, na pengine unasoma kwa mazingatio kupata kustafidi maana yake, upate elimu, maarifa ikuongoze. Sheitani hatotaka ufanikiwe kwenye hayo malengo, atakuharibia. Sasa Allah akakwambia fasta'idh billahi, basi taka ulinzi kwa Allah. Anayeweza kukulinda na kiumbe huyu ni Allah peke yake. Fasta'idh billahi, taka ulinzi kwa Allah, minashaitani rajim, akuepushe na shari za huyu shaitani aliyebaidishwa na rehema za Allah, shaitani aliyelaaniwa. Kwa hiyo la kwanza shekhe hapa akatuwekea ni hili, kabla ya kwenda katika sura moja kwa moja, akasema kuna umuhimu wa kufahamishana matumizi, maana ya haya maneno tuliyofundishwa ya isti'adha. Na isti'adha ni kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu, mimi ninajilinda au ninaomba kinga, naomba ulinzi, billahi, kwa kumtegemea Allah, Allah anilinde, minashaitani, anilinde na shari zinazotokana na shaitani, arrajim, aliyebaidishwa na rehma za Allah. Tafsiru listi'adha, tafsiri ya haya maneno ya kutakia ulinzi. Ukisema a'udhu billahi minashaitani rajim, mdomo wako ukitamka hayo maneno na kama moyo wako unazingatia, na ndivyo inavyotakiwa, usiseme mdomoni tu, moyoni uwe unamaanisha hivyo. Ukisema maneno haya unakusudia astajiru bijinabillahi wa a'tasimu bihi, Ninaomba ulinzi upande wa Allah na ninategemea kwake Allah peke yake. Wenzetu wana vyombo vya ulinzi wanavitegemea, lakini kwa wewe uliokuwa huna vyombo vya ulinzi vya kukulinda, basi utake ulinzi kwa yule mwenye uwezo wa kutoa ulinzi wenye uhakika. Sema haya maneno huku ukiyaamini moyoni. Astajiru bijinabillahi, ninataka ulinzi upande wa Allah. Wa atasimu bihi, na ninategemea kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Min sharri shaitani alati almutamarridi, najikinga kwa Allah kutokana na shari ya shaitani jeuri ambaye kapitiliza mipaka, yani uasi wake yeye kwa Mola wake wa makusudi, sio wa bahati mbaya. Kakusudia hasa kuasi, kakusudia hasa kupingana naye. Sasa huyu anafanya jambo kwa kujua, hakuna anayeweza kumdhibiti isipokuwa mmoja tu ndo anayeweza kumdhibiti, Mola wake aliyemuumba. Haya, Allah akulinde na huyu sheitani. Akulinde vipi? Kwa lipi? Ukisema maneno hayo unamaanisha najikinga kwa upande wa Allah na ninategemea kwake aniepushe na shari ya shetani muasi jeuri, aniyadhurrani, asije akanidhuru, fi dini au duniaya, anilinde na shari ya shetani asije akanidhuru kwenye mambo ya dini yangu au mambo ya dunia yangu. Dini na dunia ma ya dini itamaanisha masala yako ya ibada, ibada za kiitikadi, matamshi, matendo, asikuharibie. Na ukisema mambo ya dunia ni miamala ya kawaida baina yako na watu wengine, na humo pia sheitani hucheza akawaharibia watu, wakaishia kwenye kudhulumiana, kushutumiana, kugombana, mpaka wakaingia vitani, wakapigana na wakatoana roho. Yote ni maovu, sheitani ndo katamalaki kwenye mambo hayo. Sasa wewe taka ulinzi kwa Allah, aweke baina yako na kiumbe huyu hifadhi, ulinzi, kinga, asije akakuingiza kwenye mambo mabaya, akakutoa katika njia ya sawasawa, akakuharibia amali zako, ukajiona umefanya mengi, lakini ukifika siku ya malipo ukaambiwa hayana viwango, hayakufuata utaratibu, umekosea. Kwa hiyo haya hukunifanyia mimi, hujaniabudu mimi, kwa hivyo sina ahadi ya kukulipa. Jikinge kwa Allah mapema, asije akakuharibia mambo yako ya dini, wala asije akakuharibia mambo yako ya dunia. Au yasuddani an fi'li ma umirtu bihi, au ninajikinga kwa Allah dhidi ya huyu shaitani asinizuie kutenda yale niliyoamrishwa. Maana amri nyingi Allah katupa, lakini wewe unajisikia ni mwepesi kuacha tu, unajiona kama una khiari hivi, wakati amri nyingine ni wajibu zitekelezwe, ukaacha wajibu, shaitani kakushawishi na wewe ukamkubalia. Kwa hiyo hayo maneno ukisema unamaanisha najikinga kwa Allah dhidi ya shaitani asije akanizuilia, au yasuddani, au asije akanizuilia an fi'li ma umirtu bihi, kuyatekeleza yale niliyoamrishwa. Uyaseme haya maneno yatoke moyoni, usiyaseme kwa sababu ya mazoea yakawa yametamkwa na mdomo tu. Moyoni ukusudia sa unamuomba Allah akulinde na shari ya shaitani. Wa ahtami bil khaliqi samii alimi, ninataka himaya, najiweka chini ya himaya, ulinzi wa Mola mwenye kusikia na mwenye kujua kila kitu. Najikinga kwa Mola huyo min hamzihi wa lamzihi wa wasawisihi, anikinge na shaitani kutokana na ushawishi wake, upulizaji wake na uchochezi anaoufanya.
Anakuchochea ufanye jambo, kumbe ovu unalifanya na huku unachekelea. Ukishalifanya anasema hapa nimempata huyu, kishatoka kwenye utaratibu, kisha muasi Mola wake. Au unaliendea jambo la kheri, akakushawishi achana nalo bwana, we liko la muhimu zaidi. We unafunga duka saizi, wateja kibao wamejaa hapa, kwa hiyo ukaangalia pesa ukaacha kwenda kutekeleza wajibu kwa sababu ya ushawishi wa sheitani. Kwa hiyo unajikinga kwa Allah na vitu vyote hivi kwa kutamka maneno mafupi tu, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Lakini wewe unayaamini na ukubali kuyafanyia kazi hayo maneno. Fa inna shaitana, kwa sababu huyu shaitani, la yakfihi anil insani illa Allahu rabbul alamin, hakuna yoyote ambaye anaweza kudhibiti ushawishi wa shaitani kwa binadamu isipokuwa Allah, Mola mlezi wa walimwengu. Yani shaitani hawezekanwi na yoyote zaidi ya Allah. Sasa wewe kimbilia kwa yule anayemweza. Ani nabii sallallahu alayhi wasallama, imesimliwa maneno kutokana na Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba annahu kana idha ftataha, annahu kana idha qama min al-laili, Mtume alikuwa anaposimama swala zake za usiku, anapofanya swala zake za usiku, istaftaha salatahu bitakbiri, hufungua swala yake kwa takbiri kama kawaida, Allahu akbar. Thumma yaqulu, baada takbiratul ihrami husema maneno haya. Akishaleta takbiri kwenye swala zake hizo za usiku, Mtume alikuwa husema maneno haya, a'udhu billahi samiil alimi, ninajikinga kwa Allah mwenye kusikia na mwenye kujua, minashaitani rajim, najikinga kutokana na shari za shaitani aliyebaidishwa na rehma za Allah, min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, najikinga kutokana na ushawishi wake na upulizo wake na ule uchochezi anaofanya. Allah anikinge na shari, maana naingia kwenye jambo zuri muhimu hapa lenye fadhila, lakini ataniharibia. Kwa hiyo naomba Allah anikinge na uharibifu wake. Hiyo ndo tafsiri ya maneno a'udhu billahi minashaitani rajim. Ukisema maneno haya moyoni uwe unaitakidi hapa ninaingia kwenye mambo muhimu, lakini nina adui lazima ataniandama, namuomba Allah anizuie na shari za adui huyo. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu kuliko yote. Unapotaka kufanya mambo yako umuombe Allah akuhifadhi yasiharibiwe, na huyu muharibifu yupo halali, kachukua tenda hiyo, lazima awapotoshe waende motoni wanadamu. Hilo moja. La pili ni aya ya kwanza ya suratu Al-Fatiha, Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwenye suratul Fatiha hii ni aya, lakini sura zote za Qur'ani zimeanzwa kwa maneno haya, ila kwenye sura nyingine si aya, huwa haihesabiwi, isipokuwa kwenye suratul Fatiha hii ndio inahesabiwa ni aya ya kwanza. Kwa hiyo ukishasoma a'udhu unakuja bismillahir rahmanir rahim, ninaanza kwa jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Au ninasoma kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Tafsiri ya maneno haya, almaana, maana yake, abda'u bitasmiyati llahi wa dhikrihi, ninaanza kwa kulitaja jina la Allah na kumkumbuka Allah moyoni mwangu, kabla kila shay, kabla ya kila kitu. Maana hii bismillahi sio kwenye kusoma tu. Bismillahi ndo maneno ya awali kabla hujafanya chochote. Hata unataka kuvaa viatu vyako mwenyewe mguuni mwako, unaanza bismillahir rahmanir rahim. Unaanza kuingia kwenye chombo uondoke uende safari yako, unaanza bismillahir rahmanir rahim.
Unataka kula chakula chako mwenyewe, unaanza bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo ndo maana shekhe akasema hapa, kabla ya kila kitu mimi ninaanza kulitaja jina la Allah na kumkumbuka. Abdau, ninaanza bitasmiyatillahi, kwa kumtaja Allah, wa dhikrihi, na ninaanza kwa kumkumbuka Allah, kabla kila shay, kabla ya kila kitu, kabla sijafanya chochote naanza kwa bismillah, kwa jina la Allah. Nafanya hivyo mustainan bihi jalla wa ala, ninataka msaada wake Mola aliyetukuka na ndiye aliye juu kwa cheo kuliko wenye vyeo wote, Al-Aliyul Kabir. Nataja jina la Allah jalla wa ala, ambaye ni mtukufu na ndiye aliye juu kuliko wote wenye utukufu. Fi jamii umuri, kwenye mambo yangu yote ninaanza kumtaja yeye Allah. Taliban minhu wahduhu alauna, nafanya hivi kwa kutafuta kwake yeye peke yake msaada. Yeye peke yake ndo ninayeomba na ninayetaka anisaidie kwenye hili ninalolifanya. Yani unatafuta cooperation kwa Mola mkuu mtukufu mwenye cheo, lile unalolifanya yeye awe yuko pamoja na wewe, karidhika, alibariki, alitie thamani, liwe ni jambo jema. Unapofanya bila ya kutaja jina la Allah, unafanya pamoja na shaitani, na madamu unafanya na shaitani, hapo wewe utegemee maharibiko tu. Yaani wewe ukitoka huko na njaa yako, ukifika nyumbani umekaa juu ya meza, umefungua kawa au umechukua hotpot, umepakua chakula, halafu unaanza na miuzi, nyimbo, unakula tu, unakula tu, unafakamia tu, hupati baraka ya chakula zaidi ya kujaza tumbo. Na Allah hajaridhika, hata kutaja jina unashindwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa siku moja nyumbani na mtoto wake wa kambo, mtoto wa mama Ummu Salama, ndio yuko na mama yake pale nyumbani kwa Mtume. Sasa anakula na Mtume akawa anamfundisha adabu, akaambia, ya ghulam, ewe kijana. Kamuona ulaji wake alokuwa anakula, Mtume hakuupenda, akamfundisha adabu za kula. Akaambia, ya ghulam, ewe kijana, samillaha, kwanza taja jina la Allah kabla hujala. Wakul biyaminika, na ukila usile kwa mkono wa kushoto, kula kwa mkono wako wa kulia. Wakul mimma yalika, halafu usirande kwenye sahani, mara umedokoa hapa, mara huku, mara huku, mara huku. Kula sehemu yako ya mbele, halafu usonge mbele, ili ule mahala pamoja tu, chakula usikichafue. Huyu ni mtoto kachukua mafunzo, na yeye ndo alosimulia hadithi hii. Nilikuwa nyumbani kwa Mtume ninakula, kaniona nakula vibaya vibaya, rafurafu, akanifundisha adabu, akaniambia kwanza taja jina la Allah, halafu kula kwa mkono wa kulia, halafu kula kilicho mbele yako, mwanzo wa sahani pale palipokuelekea, halafu ndo usogee mbele. Ndio uanze hapa, unyofoe huku, unyofoe huku. Akamfundisha. Lakini kuna mtu mmoja, mtu mzima naye na akili yake timamu, Mtume kamkuta anakula kwa mkono wa kushoto, kama sisi watu wa sasa tunavyoiga ustaarabu wa magharibi. Maana ili uwe mzungu, mtu wa kisasa, lazima ule kwa uma na kijiko. Sasa unakula kwa mkono wa kushoto, ndo sunna ya umagharibi. Unaacha kabisa Uislamu wako. Kwa hiyo huyo mtu Mtume alimuona anakula kwa mkono wa kushoto, akaona amfahamishe jambo lenye fadhila bora la Kiislamu, akaambia kul biyaminik, kula kwa mkono wako wa kulia. Yule jamaa akapuuza, akaendelea kula kwa mkono wake ule ule wa kushoto.
Mtume akarudia maneno yake, kamwambia kwa upole tu kabisa, ndo anamfahamisha Muislamu, maana katamka maneno ya kusilimu. Akaambia kul biaminika, kula kwa mkono wako wa kulia. Akapuuza. Kumbe rohoni mwake alikuwa kama ana donge hivi, anasema huyu mtu tena kila mambo madogo madogo tu kama haya anafuatilia kila kitu, lazima umsikilize yeye tu. Mtume aliporudia mara ya tatu akamwambia kul biaminika, yule bwana akasema la astatiu, mimi siwezi. Maana alikuwa na kibri tu, si kama hawezi, mikono yake iko salama, hana tatizo lolote. Usilie mkono wa kushoto, kula kwa mkono wa kulia. Akajibu la astatiu, mimi siwezi. Na mtume akamwambia falan tastatia, na hutaweza. Mkono wake wa kulia ukapooza pale pale, hakuweza tena kuutumia. Kwa hiyo kadharau, akaona tena mpaka mambo madogo madogo tu kama haya, yela mradi aseme tu, mradi aamrishe tu, afatwe yeye tu. Kibri ndo kilimzuia, si kama alikuwa hawezi. Na mtume akamwapiza kwambia na hutaweza. Dua yake ikakubaliwa, akapooza mkono wake wa kulia. Kwa hiyo ikabaki atumie ule anaoupenda mwenyewe. Kwa hiyo mambo haya ni muhimu, na kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwaambia masahaba, na tumeambiwa sote, ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, nye Waislamu nye, jambo lolote ambalo mimi nakukatazeni, maana yake hilo ni baya, liacheni, kaeni mbali nalo. Wama amartukum bihi, na lolote nitakalo kuamrisheni, mkiona nimetoa agizo, fa'tu minhu mastata'tum, litekelezeni kila mmoja kwa kiasi cha uwezo wake. Ma nahaitukum anhu, ninalokukatazeni, fajtanibuhu, katazikeni, achaneni nalo. Wama amartukum bihi, na jambo lolote nitakalo kuamrisheni, Mtume anasema fa'tu minhu mastata'tum, litekelezeni kiasi cha uwezo wenu. Innama ahlaka alladhina min qablikum, kwa hakika kilichowaangamizisha wenzenu waliopita huko nyuma kabla yenu, yani watu waliopelekewa mitume kabla yetu, kilichopelekea waangamizwe, kama mmesikia akina Thamudi wameangamizwa, Adi wameangamizwa, kaumu Nuhu wameangamizwa, kaumu Lutu wameangamizwa, nani wameangamizwa, watu wa Musa na Isa wamegeuzwa makima na manguruwe. Kilichopelekea watu waadhibiwe, kathratu masailihim, ni kudadisi kwao sana mambo, wakhtilafuhum ila anbiyaihim, na wanapodadisi mambo wakayatia kwenye mijadala, wakafungua open discussion, matokeo yake akili zao huwatuma waje na maazimio mapya, na yale maazimio wanayoyapata baada ya kujadili, wao huyaona bora zaidi kuliko kile walichoambiwa na mtume wao. Sasa mazao ya kujadili vitu, ikhtilafuhum ila anbiyaihim, watu wanakuja na new idea, wanakuja na maazimio mapya ambayo yanatofautiana na mitume wao. Kwa hiyo wote walioangamizwa ni kwamba mitume wao wamewaletea mambo, wametumwa, wao wakayaona si muwafaka, wakayawacha, wakafata yale walioyaona wao ni bora, na yale walioyaona wao ni bora kwa Allah sio bora, wamehesabika ni wamempuuza mjumbe aliyetumwa. Kwa hiyo sasa kukatokezea ukinzani, mtume anaamrisha hivi, hawamsikii, wanafanya vile walivyozoea, wanavyopenda, mpaka wanaangamizwa. Kwa hiyo na nyinyi, mtume ndo maana akamwambia, na nyinyi tahadharini na kuja kuangamizwa, nisikilizeni na munitii, nitakachokukatazeni katazikeni, nitakachokuamrisheni kitekelezeni, kila mmoja kwa kiasi cha uwezo wake. Kwenye amri kasema mastata'tum, Kwenye makatazo kasema moja kwa moja fajtanibuhu, hakusema mastata'tu. Yaliyokatazwa yote hutakiwi kujaribu, na usiseme siwezi, kama alivyosema huyo alioambiwa kula kwa mkono wa kulia akasema siwezi. Lililokatazwa ndo halitakiwi, wewe uache tu, hata kama unalipenda, hata kama ushalizoea, unatakiwa uache, halitakiwi. Lakini lililoamrishwa, yaliyoamrishwa ni mengi na yanatofautiana, na pia uwezo wa watu kwenye yaliyoamrishwa unatofautiana, na ndo maana akasema mastata'tu. Kwa mfano, hija ni wajibu, ni nguzo katika nguzo za Uislamu, lakini mtu hawezi kwenda kutiwa motoni kwa sababu hajahiji ikiwa uwezo alikuwa hana. Atakaye kwenda motoni ni mtu ambaye Mungu kampa uwezo kwa makusudi akakataa kutekeleza. Mnanifahamu vizuri? Au jengine la fadhila, hata la swala za usiku. Ameambiwa Mtume na ndo tumeambiwa sote, akimi salata, kila muumini maagizo hayo yanamuhusu. Ukiyasoma kwenye Qur'ani ndo unaambiwa wewe, aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi llaili wa qur'ana alfajri inna qur'ana alfajri kana mashhuda wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Tekeleza swala za faradhi zote tano, na halafu pia ufanye swala za usiku, ni nyongeza kwako. Huenda ukafanya hizi nyongeza zikaja zikakusaidia kukunyanyua daraja yako, Mola wako akakufufua, ukawa na nafasi yenye kusifikana, ukawa na wewe ni mwenye hadhi miongoni mwa wenye hadhi. Swala za usiku. Lakini swala za usiku ni sunna, ina nguvu, lakini watekelezaji wa sunna hii wanatofautiana, na kwa sababu ni sunna, wengine wana uwezo wa kuswali rakaa ndefu 11. Anaanza mtu saa 8 ya usiku mpaka anaunganisha na swala ya alfajiri, anapiga sunna zake mwenyewe kwa unyenyekevu, anasoma kama juzuu zake 2 3 kwa swala zake za usiku. Kwa hiyo kama anasoma mtu kwenye swala zake za usiku anaswali kwa juzuu 3, basi kwa siku ngapi kashafanya khatma moja ya Qur'ani? Siku 6 au 12 eh? Kwa hiyo unakuwa wewe unairudia hii Qur'ani kila siku, na ndo inakaa moyoni, kama umeihifadhi haitoki. Kila siku unasoma, unaisoma, unaisoma. Lakini mwingine hawezi kusimama muda wote huo kwa afya yake. Lakini ala kulli hali unatakiwa usiache. Kama huwezi kusali rakaa 11, 8 za tahajjudi na 3 za witri, basi hata 3 peke yake za witri za kushinda. Weka hii iwe ni kawaida kwako, usikose kusali sala ya usiku. Sasa aliposema mastata'tum, kama huyo anaweza kusoma juzuu 3 kwenye swala zake za usiku, we uwezo huo huna, basi angalau nusu juzuu, hisbu moja huwezi. Huwezi kusali rakaa 11, si udumishe rakaa zako 3 au 5, ujichagulie tu mwenyewe, mradi na wewe uwemo katika qaimina billaili, wenye kusimama usiku. Kwa hiyo kwenye maamrisho mengine ni mazito, na watekelezaji wa maamrisho wanatofautiana uwezo. Ndio maana akasema mastata'tum, kila mmoja afanye, lakini namna gani anaweza kufanya kwa kiasi cha uwezo wake. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah haikalifishi nafsi isipokuwa kwa jambo lililo ndani ya uwezo wake. Allah haikalifishi nafsi kufanya jambo zaidi ya kile ambacho hiyo nafsi imepewa. Nafahamiana hivyo? Kwa hiyo nasoma, nalitaja jina la Allah kabla ya kila kitu ninachofanya, taliban minhu wahduhu alauna, ninahitaji kwake yeye peke yake msaada kwenye mambo yangu yote ninayoyafanya. Fa innahu rabbul ma'budu Kwa sababu Allah ndiye Mola mlezi anayekusudiwa kwa ibada na viumbe wake, na mimi ni miongoni mwa viumbe wake. Dhul fadli wal jud, Allah ni mwenye fadhila na ni mkarimu mtoaji. Kwa hiyo ninategemea kwake, anitazame kwa jicho la rehema, niwe pamoja naye, awe kaniridhia, anipe nguvu, anisaidie, anihifadhi. Ndo hikma ya kutaja jina la Allah. Ukifanya mambo yako yeye humkumbuki na yeye hakukumbuki hivyo hivyo. Kuna hadithi inaitwa Hadithul Qudsi, ameisimulia Abi Huraira radhiyallahu anhu, kasema nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema kwenye maneno aliyoyapokea kutoka kwa Mola wake, kasema ana inda dhanni abdi bi, mimi yani yeye Allah. Qala Rabbu azza wa jalla, amesema Allah mlezi mwenye nguvu na utukufu, ana inda dhanni abdi bi, mimi nimejiweka, huwa naangalia dhana ya mja wangu upande wangu mimi, mja wangu kaniwekaje, ananidhania vipi? Kwa vile anavyonidhania ndivyo na mimi nitakavyojiweka hivyo hivyo, vile atakavyojiweka na mimi ndo ninajiweka hivyo hivyo. Atakaponiweka nitakaa hapo hapo mja wangu. Jana nimesema kwamba hapa Allah hatumii nguvu kukulazimisha weye uyaendee yale anayoyataka. Nguvu yake hatumii, inatosha maagizo aliyoleta hapa, amri, makatazo, targhib, tarhib, inatosha. Halafu akakuacha huru na una khiari. Anaangalia utakavyojiweka mwenyewe na yeye ndo atakutreat hivyo hivyo. Wa ana ma'ahu idha dhakarani, Allah amesema kwenye hiyo hadithi, mimi siku zote niko pamoja na mja wangu anaponitaja au anaponikumbuka. Akiniweka moyoni na mimi ninamzingatia, akinipotezea akaniweka mbali na mimi nakaa mbali naye kama alivyoniweka. Kanitaka namtaka, kanikataa basi potelea mbali, sishughuliki naye. Yaqulu Rabbu azza wa jalla, anasema Allah Mola mlezi mwenye nguvu na utukufu, ana inda dhanni abdi bi, mimi hujiweka kwenye dhana ya mja wangu kwangu, vile anavyonidhania ndio nitakavyokuwa hivyo hivyo. Wa ana ma'ahu idha dhakarani, na mimi huwa niko pamoja na mja wangu yoyote pale anaponikumbuka. Idha dhakarani fi nafsihi, mja wangu akinikumbuka moyoni mwake, kakaa lakini moyoni ananijali, ananizingatia, ananitaja kimoyomoyo. Dhakartuhu fi nafsi, na mimi nitakuwa ninamzingatia kwenye nafsi yangu vile vile kimoyomoyo, ananifikiri namfikiri. Wa idha dhakarani fi malain, anaponitaja mbele ya wanaoonekana watukufu duniani, yani kasimama mja wa Allah anautangaza utukufu wa Allah mbele ya watukufu wa duniani. Jambo gumu na ukisubutu linaweza likakupeleka pabaya. Kuna mtu mmoja alipata kunambia watu wakubwa wakubwa, kanambia usimtekenye mwenye maamuzi, usimtekenye mwenye maamuzi. Yaani mtu ana maamuzi, anaweza kuamua lolote, basi we usimuudhi, usimwambie kitu mwache kama alivyo, kwa sababu akifanya maamuzi yake utakuja juta kuzaliwa. Lakini huku Allah anatuambia amrishaneni mema, katazaneni mabaya. Mtume anatuambia dini ni nasaha. Kwa nani? Kwa Allah na mtume wake na wale wanaokuongozeni na waumini wote au raia wote au watu wote kwa ujumla. Sasa ni kauli zinazokinzana. Huyu akipata power hutaka naye awe kama Mungu vile. Usimradi, usimwambie, usimuelekeze. Lakini kwa kiumbe haliko hilo.
Sasa Allah anasema kama kuna mtu mja wangu atanitaja au atanitangaza mbele ya wanaoonekanwa watukufu hapa duniani, dhakartuhu fi malain khairan minhu, na mimi mja wangu huyo nitamtaja mbele ya watukufu walioko mbinguni, watukufu bora kuliko hao wa ardhini. Yani Allah anao viumbe wake kawatukuza, wana hadhi kubwa huko mbinguni. Hashirikiani nao kwenye mambo kwamba anaweka nao vikao akasikiliza rai. Kawapa tu majukumu makubwa makubwa, almalaikatul muqarrabin. Kwa hiyo kama kuna mtu duniani hapa anafanya jambo la kumridhisha Allah, Allah humtangaza kwa hao. Nafahamiana vizuri? Kwa hiyo kama kuna mja wangu ananitaja, ananitangaza mbele ya wanaoonekanwa watukufu wa duniani, dhakartuhu, na mimi mja wangu huyo ninamtaja, ninamtangaza, fi malain khairan minhu, ninamtaja kwenye kikao cha watukufu bora zaidi kuliko hao watukufu wa huko duniani. Wala in atani yamshi, na wallahi mja wangu akinijia kwa mwendo wa kutembea, anakuja taratibu, kushoto kulia, kushoto kulia, la ataituhu harwalatan, mimi namkimbilia mbio. Yeye akija mwendo wa kawaida, mimi namkimbilia mbio. Kwa hivyo Allah ndo Rabbul Maabud dhul fadli wal jud, yeye ndo Mola anayekusudiwa kwa ibada na viumbe wake wanaojitambua. Allah na sisi atupe ufahamu wa kumtambua. Yeye ni mwenye fadhila na ni mkarimu. Kwa hiyo ninataja jina lake kabla sijafanya chochote, aniwie radhi, awe pamoja na mimi, anisaidie. Na ndo kama hivyo anitaje mahala ambapo wanatajwa watu wazuri, na mimi anitaje. Wasi'ur rahmati, Allah ni mkunjufu wa rehma, ana rehema pana sana. Kathiru tafdili au kathiru tafadhuli wal ihsani, Allah anawafadhilisha sana na kuwapandisha daraja waja wake, na Allah anawafanyia ihsani, ni mwenye ihsani sana kwa viumbe wake. Kwa hiyo namtaja na yeye anikumbuke. Alladhi, Allah ndiye ambaye wasi'at rahmatuhu kulla shay, rehema zake zimekienea kila kitu. Wa amma fadluhu jamia al-anami, na fadhila zake Allah zimeuenea ulimwengu mzima na viumbe wanaopatikanwa katika ulimwengu huu. Fadhila za Allah ziko kwa viumbe wake wote. Kwa hiyo ninapofanya mambo yangu ninayasajili kwake, nataka ayatambue, anikubalie, anisaidie. Tanbihi, Shekhe analeta, anasema, anatutanabahisha jambo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aya hii Bismillahir Rahmanir Rahim, maneno haya manne tu, Bismillahi Arrahmanir Rahim. Maneno haya ambayo ndo aya nzima, iftataha Allahu bihadhihi alayati surat al-Fatihati, Allah ameifungua suratul Fatiha kwa aya hii, kaifanya ndo aya yake ya mwanzo. Tanbihi aliyoitoa shekhe hapo, Allah ameifungua suratul Fatiha, yani kaianza mwanzo wake bihadhihi alaya, kwa aya hii. Wa kullu suratin min suwari alqurani, na kila sura katika sura za Qurani imeanzwa kwa maneno haya, maada surata at-Tauba. Ukiitoa suratu Tauba, suratu Tauba haikuanzwa kwa bismillah, imeanza baraatu minallahi wa rasulihi, haikuanzwa kwa bismillah. Lakini sura zote 113 zimeanzwa na bismillahir rahmanir rahim. Anatutanabahisha nini shekhe hapa? Anasema Allah ameanza kila sura kwa aya hii au kwa maneno haya, liyurshidu lmuslimina ila, anawaelekeza Waislamu wafahamu kwamba An yabda'u a'malahum wa af'alahum bismillahir rahmanir rahim. Kama Qur'ani ndo kitabu cha muongozo na nyinyi mtakuwa mnaongozeka kwa mafunzo ya kitabu hiki, anamaanisha Allah anakutakeni muanze mambo yenu yote kwa kusema maneno haya, sio kusoma tu. Kaweka kwenye kitabu chake cha mwongozo, kwenye kila sura akatanguliza maneno haya. Alitaka kuwaelekeza waja wake kwenye maneno yao wanayosema na matendo yao wanayotenda, yote kwa ujumla, wakitaka radhi ya Allah wayaanze kwa maneno haya, bismillahir rahmanir rahim. Iltimasan liaunatihi wa tawfiqihi, wanapotaka mambo yao yapate msaada wa Allah na Allah ayatilie taufiki, yani ayawezeshe yawe, basi wayaanze kwa bismillahir rahmanir rahim. Allah ayabariki. Ukifanya mwenyewe mwenyewe tu utapata msaada wa sheitani. Unaweza ukajiona umepata, kumbe ushapatikana. Wa mukhalafatan lilmuwathanina, na sababu ya pili amewaelekeza Waislamu baada ya kusilimu kutamka tamko la tauhidi la la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Anawataka mambo yao yote wayaanze kwa jina la Allah ili watafautiane na washirikina wenye kuabudu masanamu. Mtume kaja akakuta ulimwengu umejaa ibada za masanamu, akawaleta watu katika kumtambua Mola mmoja. Sasa ili watafautike kutokana na tabia zao za ujahilia na kuwa na tabia yao mpya ya hanifia, basi mambo yao wayaanze kwa jina la Allah mmoja peke yake mwenye nguvu. Watafautiane na muwathanina, wenye kuabudu masanamu. Alladhina, hawa wenye kuabudu masanamu wao ni watu ambao yabdauna a'malahum biasma'i alihatihim, walikuwa wana dasturi ya kuanza mambo yao yote kwa kutaja majina ya waungu wao wa masanamu. Wanasema bismillati, bismil uzza, bismil mana, bismi nini, bismi nini, bismi nini. Ndio walivyokuwa wanafanya. Waislamu wakaambiwa wafanye tofauti. Nyinyi mmefundishwa Mola mmoja, la ilaha illallah, mambo yenu yote mkianza anzeni kwa jina lake, bismillahi, mtafautiane na washirikina. Watu waliokuwa washirikina, yabdauna a'malahum, wanaanza matendo yao au kazi zao, mambo yao, biasmai alihatihim, kwa kutaja majina ya waungu wao, au tawaghitihim, au wanataja majina ya wakubwa wao, wakubwa wale wa kibinadamu au wakubwa wa kijini. Na wengine wana miamala na majini, wanataja jina la jini wake, jini wa kwao, mambo yake ndio yanakaa sawa. Anataka msaada kwa huyo bwana mkubwa wa Kiambo, mzee wa mji. Waislamu wakaambiwa wao wamtaje Mola wao tu mahala popote kwenye mambo yao ya maneno na vitendo. Hawa washirikina katika kutaja kwao majina ya waungu wao au wakubwa wao, fayakuluna, kwa mfano walikuwa wanasema bismillati, ninaanza jambo hili, ninafanya jambo hili kwa jina la Lata. Lata ni sanamu limeambatana na jini. Au bismil Uzza, au wanasema bismil Uzza, kwa jina la Uzza. Uzza ni sanamu na limeambatana na jini. Au bismi ashabi, au kwa jina la Shabi, ni miongoni mwa masanamu yao ambayo huambatana na majini. Au bismi Hubal, au kwa jina la Hubal, na Hubal ni sanamu lakini linaambatana na majini vile vile. Hasa hawa washirikina hufanya mambo yao kwa adabu ya kuwatukuza waungu wao ambao si waungu, na nyinyi fanyeni mambo yenu kwa adabu kabisa, kwa kumtaja na kumtanguliza Mungu wenu wa kweli, mtafautiane na hawa. Kwa hiyo baada ya audhu, kujikinga na shaitani, unasema bismillahi kwa kutaka msaada wa Rahmani kwenye jambo lako, alikubali, alibariki na liwe lina maslahi kwako.
Qala Tabari, amesema Imam Tabari. Tabari amesema inna Allaha ta'ala dhikruhu, hakika ya Allah ambaye utajo wake ni mtukufu mno, wataqaddasat asmauhu, Allah ambaye majina yake ni matakatifu, adaba nabiyahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallama, amemfundisha adabu mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bitaalimihi dhikra asmaihi, kwa kumwelimisha kuyatumia majina yake. Allah amemfundisha mtume wake Muhammad adabu ya kumfundisha kuyatumia majina yake, kuyataja majina yake Allah alhusna, yaliyokuwa mazuri, amama jamia afalihi. Amemfundisha mtume wake kutaja majina ya Mola wake kabla hajafanya mambo yake yote, kama alivyosema kwenye sura ya 7, walillahi alasmaul husna fad'uhu biha. Allah ana majina mazuri mazuri, muombe basi Mola wako kwa kuyatumia haya majina yake. Kila jambo lako litakuwa lina mnasaba na jina fulani la Allah. Kwa hiyo litumie jina la Allah pahala munasib na unalotaka kufanya. Kwa hiyo mtume kafahamishwa hivyo na sisi akatufundisha kuyatumia majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wajaala dhalika, mafunzo hayo hayakuwa kwa mtume wake tu. Wajaala dhalika, amejalia mafunzo hayo aliyompa mtume wake lijamii khalqihi, yawe ni yenye kufanyiwa kazi na viumbe wake wote watakaomfuata huyu mtume. Mtume ndo kafundishwa, lakini yeye ndo mwalimu kwetu, ndiyo kiigizo kwetu, na sisi tumeambiwa tumuige yeye. Kwa hiyo alichofundishwa mtume Allah amekijalia lijamii khalqihi sunnatan yastannuna biha, viumbe wa Allah wote wanaomfuata huyu mtume, hii ndo iwe sunna yao, wawe wanaishi nayo, waende hivi. Kila kitu useme bismillah, usije ukaghafilika. Ukitaka kula anza kwa bismillah, ukitaka kuvaa nguo anza kwa bismillah, unataka kuoga anza kwa bismillah, japo kuwa chooni hakutajwi majina ya Allah au, lakini hata moyoni we sema. Au kuna dua ya kuingilia chooni unaisoma mlangoni kabla hujaingia. Usisahau hizi adhkari, ni muhimu sana kwako. Kwa hiyo imejaliwa ni sunna, wanaomfuata mtume huyu wawe wanaenda nayo, huu ndo mwenendo wao wa kuenda nao. Wasabilan yattabiunahu, na imejaliwa hii iwe ndo njia waifuate watu wanaomfuata mtume. Wasabilan, hili alilofundishwa mtume limejaliwa kuwa ni njia yattabiunahu alaiha, waumini wanaomfuata mtume waifuate njia hii. Faqaulu lqaili, Tabari anasema hapo, faqaulu lqaili, kwa maana hii kauli ya mwenye kusema pale anaposema bismillahir rahmanir rahim, msemaji anaposema bismillahir rahmanir rahim, akisema maneno haya, idha ftataha taliyan suratan, anapofungua maneno haya kwa kutaka kusoma sura ya Qur'ani, yatakuwa yana maana ile ile ya kisomo. Yunabiu, huwa anajulisha kwamba an anna muradahu, huwa anajulisha kwamba muradi wake alichokusudia hapa, madam kafungua msahafu anataka kusoma, ukimsikia anaanza bismillahir rahmanir rahim, hapa maana yake inakuwa aqra'u bismillahi, ninaanza kusoma kwa jina la Allah. Si anataka kusoma, kwa hiyo akiisema pale bismillahi, tafsiri yake inakuja ninaanza kusoma kwa jina la Allah. Wakadhalika saira afalihi au saira al-afali, inafanya kazi hiyo kwenye matendo mengine yoyote. Unataka kuweka msosi pale, ukiisema bismillahir rahmanir rahim, maana yake ninaanza kula kwa kutanguliza jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Na matendo mengine yoyote kabla hujafanya, usije ukaghafilika na kutaka ulinzi kwa shaitani na kulitaja jina la Rahmani. Nadhani nimefahamika. Kwa hiyo kwa leo inshallah tuishie hapa.
Kabla ya kuingia kwenye suratul Fatiha tumeanza na audhu na bismillahir rahmanir rahim. Kesho darsa ijayo inshallah tutakuja kuingia kwenye aya ya pili ya suratul Fatiha. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana at-taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati an-nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'ala alqaumil kafirin. Allahumma ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wa la taj'alna dallin wa la mudillin. Silman li awliyaika wa harban li a'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi bi'adawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahdu wa ilayka at-tuklan wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Waghfir allahumma lilmu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.